Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku nyingine nzuri kabisa ya kwenda kumshukuru Bwana, na tuwa tuna ibada kama hii siku ya Ijumaa kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Kwa tunaona kwenye kushukuru, maandiko yanaeleza ya kwamba kuna kuzidishiwa, na nitaendelea kulihubiri hili kwa maana ndilo ambalo Bwana analitaka litendeke. Maandiko yanaeleza sana kwa habari ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 95 ule mstari wa 2, anasema tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Maandiko yanaeleza kwa habari ya umuhimu wa kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwamba swala la shukrani sio wazo la mwanadamu, japo anayetakiwa kuwajibika ni mwanadamu, lakini ni wazo la Mungu. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 69 mstari wa 30, nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Kwa hiyo shukrani ni dalili ama ni hali ya kumtukuza Mungu. Mtu mwingine anauliza, nitamtukuzaje Mungu? Kwa shukrani. Unapoenda mbele za Bwana, unaruhusu changamko ndani yako, unaenda mbele za Mungu kwa kushukuru, unaenda kumtukuza Bwana. Na ndio maana Zaburi 30 mstari wa 4 unasema, mwimbieni Bwana zaburi enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani, tunamshukuru Mungu kwa yale aliyotenda ndani yetu. Na ndani ya kumshukuru Mungu kuna ongezeko. Ipo sababu ya kumshukuru Bwana ndani ya maisha yako, kwa sababu ametenda yaliyo makuu. Tukiangalia kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo, tukiangalia waliopotea, waliokufa, walioangamia, tukiangalia waliotembea kwenye uharibifu, ukisema wachunguze utakuwa nayo sababu ya kumshukuru Bwana. Lakini Bwana anataka tushukuru ili hali hii ya kuongezeka na kuzidishwa iende wiki ijayo. Kwa hiyo maandiko yanasema vile ambavyo unamshukuru Bwana unaitengeneza mwenendo wako ujao. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo tunapomshukuru Bwana siku ya leo, tunatengeneza wiki ijayo. Kwa hiyo mtu anayetaka kuitengeneza wiki ijayo njema, lazima wiki hii akae kwenye kushukuru. Unapoacha kushukuru wiki hii, unaiharibu wiki yako ijayo. Kwa hiyo kuna walioangamia wiki hii. Haimaanishi ya kwamba walikuwa waovu sana kuliko sisi. No, ni kwa neema. Lazima tuitambue ile neema, twende nyuani mwa Bwana kwa shukrani. Na mara baada ya kwenda nyuani mwa Bwana kwa shukrani, wiki ijayo lazima iwe ni wiki ya ongezeko sana, kwa maana maandiko yanaeleza kwa habari ya kutengeneza mwenendo wako wa baadaye ambao ni wiki ijayo. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu ni kitu muhimu sana. Kuna taarifa moja, nadhani kuna ushuhuda fulani nitautuma sio muda mrefu. Ufuatilia hizi shuhuda utakutana na hiki ninachokiongea. Wiki kadhaa nyuma kulikuwa kuna mtu mmoja, mtoto wangu mmoja hapa hapa akaja akaleta mashtaka kwa habari ya mama yake kwamba figo zake zote zimefeli. Kwa hiyo amepelekwa hospitali, wameconfirm kwamba figo zote zimefeli, kwa process zote zikaanza na hivyo. Sasa alivyokuja akasema ninaomba tuombe, na mimi nikaomba. Na mara baada ya kuomba nikamwambia nenda ukasikie majibu hospitalini tena. Kwa hiyo akasema nakushukuru mchungaji, kwa maana hata hivi ulivyoomba leo tunaenda kwa ajili ya kuangalia tena. Walivyoenda akanirudishia majibu kwamba madaktari wameshangaa kuona figo zile zinafanya kazi vizuri kabisa, wote wameshangaa. Wakasema ya kwamba twende tukaangalie tena. Baada ya muda wakaenda kuangalia, wakaona figo zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo akaja akashukuru tu akasema, mchungaji nakushukuru, Mungu ametenda, figo za mama zilizofeli kabisa saizi zinafanya vizuri na kila kitu alichozuiliwa saizi anaendelea vizuri.
Nikamwambia amina, lakini alikuja kushuhudia. Sasa juzi akaniandikia message akasema, mchungaji, sijajua nini kimetokea, tumeenda hospitali tumeambiwa zile figo zilikuwa zinafanya kazi hazifanyi kazi tena. Hapo hapo Roho Bwana akaniambia kwamba hakutoa sadaka ya shukrani. Kwa hiyo nikamuuliza, ulitoa sadaka ya shukrani? Akajibu hapana. Kwa huyu mtu hakuona kama kuna sababu ya kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Kwa hiyo ndani yangu niliumia, nikamuuliza Mungu inakuwaje? Akaambia usiwe na wasiwasi, nataka nimfundishe, lakini kwa neema na rehema nitaachilia uponyaji tena. Kwa hiyo nikamwambia nikasema, akasema nifanyeje mchungaji? Sasa kipindi hicho anauliza unifanyeje mchungaji, nikataka kumwambia sasa toa sadaka shukrani, lakini ndani yangu Roho Bwana akaniambia kaa kimya. Kwa nikakaa kimya. Kwa nilivyokaa kimya mpaka sasa nimekaa kimya, lakini Roho Bwana amenihakikishia kwamba itafika wakati ataniruhusu nitamke tena na zile figo zitaanza kufanya kazi tena. Huo ndio uhakika ambao Roho Bwana amesema na mimi. Kwa hiyo sasa najaribu kuangalia, yani mawazo yangu toka juu jana mpaka hivi ninavyoongea, ninajaribu natamani kuelewa Mungu kabla ya wakati unaosema nikae kimya mpaka wakati utakaosema niseme tena uponyaji. Hapa katikati kutakuwa kuna nini kinaendelea? Sijua Mungu atakuwa anawafundisha nini. Sijua Mungu atakuwa anawafundisha nini. Na hii ilishawahi tokea. Kuna mtu mmoja alikuja mwaka juzi niliomba naye, alikuwa na kansa, halafu nikatamka neno, nilivyotamka neno akapokea uzima. Halafu akasema, akaja kutoa ushuhuda akasema tunamshukuru Mungu kwa sababu ugonjwa huu sijajua kulikuwa kuna procedures gani zinaendelea, lakini kila wiki kila siku kitu kama hicho tulikuwa tunatoa 300,000 300,000. Halafu akasema ilikuwa inatupasa tutoe kwa ajili ya hospitali. Sasa baada ya uponyaji wakaja kutoa sadaka ya shukrani kama familia, wakiwa wameshika shilingi 5,000 wanakuja kutoa sadaka ya shukrani. Na Mungu akasema na mimi, akasema waulize kila siku walikuwa wanatoa shilingi ngapi? 300,000. Kwangu amekuja na sadaka ya shukrani shilingi ngapi? 5,000. Akaniambia kwamba nimeikataa. Ndio kwa mara ya kwanza kumsikia Mungu akisema kwamba nimeikataa sadaka. Akaikataa. Sasa kwa sababu alikuwa pale pale, nikawaongoza, nikawaambia fanyeni hivi, ingieni kwenye toba, ingieni hivi, nikawapa maelekezo fanya hivi, mpaka wakatengeneza na Mungu. Lakini najaribu kuangalia ni kwa namna gani huwa tunaingia kwenye shida kwa sababu ya kutokutoa tu shukrani. Na kuna mwingine unachukulia vitu kawaida, kama huyu mama aliye, huyu binti, huyu mtoto wangu aliyekuja kwa ajili ya mama yake, alichukulia kawaida kwamba it was supposed, yani ilitakiwa kuwa hivyo, baada ya maombi muujiza basi, lakini hakujua ya kwamba kuna kuwajibika mara baada ya kutendewa. Na unapowajibika mara baada ya kutendewa, unatengeneza yale mambo yaliyotokea kudumu. Watu wengi wao wanadhani muujiza ukitokea huwa hauondoki. Muujiza huwa unaondoka kama hutaulinda muujiza. Na ndio maana kuna kitabu changu kimoja ambacho nimekiandika, Utunze Muujiza Wako. Kwa maana maandiko yanaeleza kwa habari ya muujiza kuondoka, kwamba yule pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake. Mahali ambapo pepo alikutoka, ambapo ulikuwa unaumwa, ulikuwa unateseka, pepo lile lililokuwa linakutesa limeondoka, umepokea muujiza. Maandiko yanasema kuna kuwajibika kwa mtu aliyepokea muujiza. Na moja ya kuwajibika kwake ni sadaka ya shukrani. Na mara baada ya sadaka ya shukrani kusimama. Kama alikuwa ametenda dhambi, asitende dhambi tena. Ndio maana Yesu akafika akasema, umepona, angalia usitende dhambi tena, lisije likaja jambo baya kuliko hilo. Ndivyo Yesu alivyokuwa akiwaambia watu. Kwa lugha nyingine ni kwamba muujiza uliopokea unaweza usidumu. Kuna kuwajibika kwako, na moja ya vitu vya kuwajibika ni shukrani. Kwa hiyo ninapokufundisha kila siku ya Ijumaa kwa habari ya shukrani, huwa unaelewa ya kwamba kuna kitu kikubwa sana unatakiwa ukielewe kilichojificha kwenye shukrani, kwamba hata ulicho nacho leo kinaweza kikapotea. Furaha ulio nayo wakati huu inaweza ikapotea baadaye. Amani ulio nayo inaweza ikapotea. Uzima ulio nao unaweza ukapotea.
Waulize walio mahospitali hawakuzaliwa kule. Kuna nyakati walikuwa wazima na saizi wako mahospitali. Kwa kuna kitu kimeondoka, kuna afya iliondoka. Kwa lazima uelewe ya kwamba ulicho nacho kinalindwa, na moja ya ulinzi mkubwa ni shukran. Unapoenda mbele za Bwana kwa kushukuru, usije ukauliza sasa, kwani mimi Mungu amenitendea nini? Angalia, usiangalie vya kwako ambavyo ulikuwa umemuomba Mungu. Angalia ulivyotendewa hata ambavyo hukuomba. Angalia afya yako, kwa sababu sio wote ni wazima. Kuna wengine wagonjwa, sisi ni wazima. Sasa wewe uliye mzima, usipoona nafasi yako ya uzima kama ni miujiza unaotakiwa utolee sadaka shukrani na kumshukuru Mungu, basi unaweza ukachungulishwa wagonjwa wanavyotamani wawe wazima. Yaani hiyo hali unayopitia utamani kwa mzima. Unajua kuna mtu mwingine akaja, kuna nyakati za nyuma huko, akaambia hivi, mchungaji, mimi nishukuru nini kwa hali ya ndoa anayopitia hii, jinsi mume wangu anavyonifanyia hivi, ni kweli niende mbele za Mungu nimshukuru kwa lipi? Kwa kweli nimshukuru kwa lipi? Nikamwambia hapo hapo, sikutaka hata kumwambia chochote, nikamwambia haya, sema Bwana Yesu. Nikaanza kumuongoza sala ya toba hapo hapo, tena si kwa kutaka yeye, kwa nguvu. Kwa sababu gani? Niliona anapoteza vitu vingine. Yeye anaangalia ndoa, lakini haangalii uzima ambao Mungu amempa. Yeye anaangalia ndoa, yani haangalii kwamba amekula, kuna mwingine hakula jana. Yeye anaangalia ndoa, haangalii stress nyingine ambazo watu wengine wanazo ambazo ni kuzidi yeye. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo mtu lazima uangalie shukrani kwa vile vitu ambavyo sio demand ya. Kuna vitu ambavyo mtu anatamani, yuko kwenye rent, anatafuta kodi ya nyumba, yeye anaona muujiza wa Mungu aliotenda ama anaotakiwa kuutenda ni kuleta ile rent, kuleta ile kodi ya nyumba ama kuleta ile ada. Kwa hiyo asipopata ada, asipopata rent ya nyumba, anaona kama hana sababu ya kumshukuru. Amesahau hata afya aliyonayo, amesahau hata amani aliyonayo, amesahau vitu vingine nyuma. Unayo sababu, na wote tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Nataka niende mbele za Mungu tumshukuru Bwana na tumwambie Mungu kupitia sadaka hizi za shukrani na kupitia kukushukuru wewe, linda ulivyotupa, linda afya zetu, linda amani yetu, linda furaha zetu, linda kila kitu kilicho ndani yetu. Haijalishi wewe unahitaji nini, kwa sababu unachokihitaji sio ukamilifu wa maisha yako. Kuna vitu ambavyo vimekamilika ambavyo wewe huvihitaji, na ndio maana unaviangalia unavyovihitaji, umesahau vilivyokamilika. Lakini hatumshukuru Mungu kwa vitu ambavyo tumevipata tulivyokuwa tunavihitaji. Tunamshukuru Mungu pia kwa vitu vilivyokamilika ndani yetu. Kama vile tunavyokuwa na afya, ni afya kitu kimekamilika ndani yetu. Yamkini wewe huna afya, unaumwa kidogo, lakini unayo amani, unacho chakula, unayo fedha hata mfukoni. Lakini yupo ambaye anaumwa na fedha hana, na kila kitu kimemwandama. Wewe una baadhi ya vitu na vingine vimekosekana. Basi ni vyema ili upate vilivyokosekana, shukuru kwa vilivyopo kwanza. Twende mbele za Mungu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote na mamlaka, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako, e Mungu uliye hai, kwa vile ambavyo umekuwa mwema sana. Tunalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya siku ya leo, Mungu uliye hai, ambao tunakuja mbele zako kukushukuru wewe kwa ajili ya wiki nzima. Tumeona mkono wako Roho Bwana ukituhudumia, mafuta yako yakitulinda, uweza wako ukitufunika, damu yako ikitutakasa, uweza wako na nguvu zako vikitupa maelekezo. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa vile ambavyo wiki nzima umekuwa pamoja nasi, umetutetea wiki nzima, umetupa afya. E Mungu uliye hai, umetutetea kwa maana ya kwamba adui alipokuja kwa njia moja, ulimsambaratisha mbele yetu kwa njia saba. Haukuruhusu tukae katika mawindo ya adui, e Bwana, hata miguu yetu uliitoa katika uharibifu, e Mfalme. Nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, Mungu uliye hai. Nasema asante kwa yale mambo makubwa na ya ajabu sana uliyotenda ndani ya maisha yetu. E Mfalme, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya siku ya leo uliotupa neema ya kushukuru kwa ajili ya wiki hii, e Bwana. Mungu uliye hai, umesema tunapokuja mbele zako kwa shukrani tunatengeneza mwenendo wetu ujao. Asante Bwana Yesu, kwa maana neema yako yatosha, unatupeleka kwenye viwango vipya. Amani ya leo itakuwa ni amani ya leo, lakini amani ijayo itakuwa kuu kuliko ya leo, kwa maana Bwana unatupa neema ya kutengeneza kesho.
Yetu kwa njia ya shukrani. Mungu liye, asante kwa ajili ya afya uliotupa, asante kwa ajili ya amani uliotupa, asante kwa ajili ya uzima ndani yetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya wenza wetu na familia zetu, asante kwa ajili ya ndugu zetu e Bwana, asante kwa ajili ya kazi ya mikono yetu, asante kwa ajili ya kazi ambazo tumeajiriwa, asante kwa ajili ya neema wiki yote uliyoachilia. Umetupa fedha, umetupa amani, umetupa furaha, umetupa ushindi, umetupa familia, umetupa biashara, umetupa miradi, umetupa kuajiliwa, na hata tulipoajiliwa umetupa neema kwa mabosi wetu, umeachilia neema na nguvu. E Mungu liye hai, tunakuja mbele zako e Mfalme kwa moyo wa shukrani, nywani mwako kwa kusifu. Tunakuja mbele zako kwa mikono iliyobeba sadaka, tunakuja mbele zako kwa mioyo iliyokaa na shukrani, tunakuja kwa vinywa vinavyotamka wema wako e Mungu, katika jina la Yesu. Asante kwa yote, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba sadaka ambazo mtoto wako huyu ameziachilia na kuziachilia katika kiti chako cha rehema na cha enzi, ukaipokee na kuitakabali, iwe ukumbusho. E Mungu liye hai, utakapoitazama iachilie manukato, na zaidi ya yote Bwana, sadaka ikapiga kelele kwa ajili ya wakati ujao, ukaachilie mema na neema yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako hii ya shukran kama ile namba umeshindwa kuitumia kabisa, basi utaachilia kwenye namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.